Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Dada. Samani. Njoo. Ndio, samani njoo kidogo.
Mama yangu, game over.
Bwana Yesu asifiwe sana dada. Dada, Yesu anakupenda katika maisha yako. Yesu anakuhitaji katika ndani ya moyo wako. Unajua Yesu Kristo ndio mwokozi wa maisha yetu. Ndio maana nafsi imenituma nitaka nipitie kule, lakini nafsi imenisuta nipite njia hii. Kumbe Yesu amenituma nije niokoe maisha yako. Dada, wewe ni binti mzuri sana, unafaa kuwa ndani ya Bwana. Katika kitabu cha Mithali kinasema kwamba njoo ule mkate wangu ukanywe divai niliyoichanganya. Enyi wajinga, acheni ujinga, mkaishi, mkaende katika njia ya ufahamu. Nasikia dadangu, Yesu ametuambia kwamba njoo ule mkate wako ya Bwana, unywe na divai, ili uweze kupata ufalme wa mbinguni kabisa ulionyoka. Dada, wewe ni binti mzuri sana ambaye unaweza kumtumikia Mwenyezi Mungu ukapata maisha mazuri kabisa. Yesu anakupenda.
Unaongea sana tatizo, sema shida yako nikusaidie.
Yesu amenituma nije niongee na wewe, ndio maana niko hapa kwa ajili yako.
Sawa, kwa ajili yangu. Sasa una shida gani? Sema sasa nikusaidie. Kwani kuna shida gani?
Shida yangu ndo nakwambia ndio hiyo kwamba Yesu anakuhitaji. Haya maisha duniani haya ni ya kupita, lakini maisha mbinguni ye ni maisha milele kabisa kabisa, dada yangu.
Subiria kwanza. Subiri sasa.
Sawa?
Mimi si nimekusikiliza.
Ndiyo, nakusikiza.
Kwa hiyo inabidi na mimi nisikilize.
Ndiyo,
Hivi kweli umekula wewe?
nishakula, nimekula mkate wa Bwana kabisa.
Una uhakika? Ni mkate wa Bwana lakini sio chakula, maji je?
Ah, nimekunywa maji ya divai.
Basi twende nyumbani kunywa hata maji.
Ah, maji nishakunywa kabisa.
Twende basi.
Jesus.
Twende.
Dada.
Mama yangu, game ishaisha hii.
Tunaenda wapi twende?
Wapi tena wewe?
Nyumbani kwangu.
Hapana.
Twende basi.
Jesus.
Game ishaisha hii.
Kwenda wapi sasa?
Game over. Naona sio kwa huu mnara ulioingia.